Ya kibiashara. Jinsi ya kuyaepuka makosa ya kibiashara. Namba moja, kuyajua aina ya makosa ya kibiashara na makosa ya wafanyabiashara pia. Kwanza kuyajua aina ya makosa ya kibiashara yenyewe na makosa ya wafanyabiashara. Nimesema ili kujua kosa au ili kuepuka kosa, lazima ujue kosa kwanza. Na ili kujua makosa yako, lazima ujue makosa ya wengine pia. Ndio maana kuna msemo unasema huwa tunajifunza kwa makosa ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi wanapenda kubagaini au pia kukombaini baadhi ya makosa ya watu, wakisema mbona fulani kakosea, hata mimi nikikosea sina shida. Mtu akikosea hatakiwi kurudia kosa alilokosea yeye, anatakiwa kujifunza kwa makosa ya wengine. Biblia imesema yameandikwa ili kuwa mifano, ili kuepuka nini? Yale waliyofanya wao kimakosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namba moja ni kujua kwanza aina ya makosa. Aina ya makosa. Biashara inaifanya, makosa gani watu wengine wanakosea? Makosa gani mimi mwenyewe huwa ninayakosea? Mara nyingi mtu anaposhindwa biashara sio kwamba hawezi biashara, ila kuna makosa anakosea. Kuna makosa anakosea. Kuna makosa anakosea. Wakati mwingine anaweza pia hajatengeneza bajeti vizuri au anakula kingi kuliko anachozalisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mimi nishawahi kuingia baadhi ya maduka mengine ya nchi fulani fulani. Kwa mfano, kuna nchi fulani nilienda nikakuta baadhi ya suti moja kwenye duka moja la Wahindi wanauza nchi fulani, sio hapa Tanzania. Nikasema hii suti si hata Watanzania wanaweza kutengeneza kama hii. Nikamwambia bei gani? Wakanitajia. Nikamwambia nishushie hapo. Wakanipa. Nikavaa kwenye mwili wangu ikakubali. Nikasema hii duka langu. Lakini nikawaza wazo moja. Hii hapa suti, je, Watanzania hawawezi kufanya hivi? Wakauza na wao kwenye maduka makubwa kama haya? Nikajua kwamba tiki, nikasema wanaweza. Je, hawawezi kupata masoko? Mbona mimi nimenunua? Nikasema wanaweza kupata masoko pia. Nikasema wapi wanashindwa? Kuna baadhi ya makosa watu wanayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya makosa watu wanayo. Na kosa moja wapo ni kujidharau pia. Tuangalie A, kuogopa kuanza jambo fulani. Hilo kosa. Kuogopa kuanza jambo fulani, hilo ni kosa kubwa sana. Iwe biashara fulani au biashara ya aina fulani. Mtu anasema sasa hivi nataka nifanye biashara ya kutengeneza maandazi vizuri, nitakuwa na maandazi bora, lakini anasema huwa hafanyi na anaogopa, lakini nitaanzaje? Tayari kwa hofu anamuingia, anamwambia huwezi wewe, kila mtu anatengeneza maandazi hapa, wewe utatengeneza maandazi utauzia wapi? Hutaweza. Basi anakaa anasema sasa hivi itabidi sasa nianze kutengeneza labda pengine, okay, nimeshajua. Sasa nitaanza kutengeneza labda pengine half cake. Tengeneza half cake, tengeneza na half cake, afu nitatengeneza na zile tambi, nitakuwa naziuza kwenye maduka. Lakini basi nitafanya. Inapita wiki, mwezi unapita. Sasa nikipata mtaji nitafanya. Nimepewa laki, amekula. Nikipata mtaji nitafanya. Nimepewa 50,000, amekula. Nikipata nitafanya. Ajui si kila pesa inayopita mkononi mwako ni ya kula. Pesa zingine Mungu anazipitisha mkononi mwako kuwa mbegu ya kuzalisha pesa zingine. Lakini kwa sababu huna jicho la kuona ndani, unakula kila kinachopita mkononi mwako. Umepewa 20,000 umekula, umepewa 30,000 umekula, umepewa 50,000 umekula, umepewa laki umekula. Umepata muujiza fulani, umepata hela fulani, umetawanya ovyo ovyo. Wewe unafikiri tu ni fedha tu, lakini kumbe Mungu anaipitisha mkononi mwako kuwa mbegu ya kuzalisha pesa zingine. Lakini kimejaa hofu moyoni mwako, sema nikianzisha hiki, nitafeli bwana. Wengine washafeli. Wamefeli wengine wameshasema. Lakini sio wewe, wewe bado hujafeli. Na kama umefeli mara mbili mara tatu, bado una nafasi nyingine ya kufanya zaidi. A, kwa kuogopa kwanza kufanya jambo fulani. B, kula mtaji wakati wa matatizo. Kula mtaji wakati wa matatizo. Watu wengi sana huwa ikifika kipindi cha changamoto moja au tatizo moja, huwa wanakulaga mtaji walionao wote. Kama Mtu alikuwa na mtaji wa 300,000, ikitokea changamoto fulani, basi ile 300,000 yote anaichukua, anaila yote maisha. Sasa sisi zamani tulipokuwa tunaishi hapa Tanzania, mara nyingi tulikuwa tunategemea chakula cha kilimo. Kilimo ndo kinatupa chakula. Mabibi zetu huwa mara nyingi walikuwa wanatunza sana mbegu za mahindi na mbegu za mpunga. Hata kama mnapita katika njaa, watachemsha miogo watoto mle, lakini mbegu itunzwe, kwa sababu mkila mbegu mwakani mtakufa nini? Njaa kabisa.